Ndugu yangu.
Hongera kwa umevaa uzi umekupendeza.
Asante sana bwana. No, kwa kweli nimefurahi safari hii.
Ndio.
Katika minajili ni kwamba ni mara chache kutokea swala kama hili, fursa kama hizi.
Sio ni mike basi hizo. Abduli, usikie mic. Ndio.
Wengine wanasema toka baada ya Msukule kuondoka, hata si wengine tunakuwa tunapata connection nzuri ya kutandika Simba kama Simba.
Kasamalu, washa.
Kwa hiyo siku ya leo nimefurahi, nimeweza kuwajua wasanii wenzangu wangapi ambao wapo Simba na naamini Jumapili mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Okay, Bambo, mimi nilipiga story na yeye last time, kuna mtu aliniambia kwamba wewe ulikuwa ni shabiki wa Yanga. Kweli?
Haijawahi kutokea swala kama hilo.
Okay.
Kama damu ikiwa ikutoka ikawa rangi ya njano labda, lakini damu kama imetoka ikawa na rangi nyekundu, basi ukweli ndio huo.
Sema tukiangalia tamasha la Yanga walikuwa wamejaza sana. Simba mkajaza kuvunja rekodi ya Yanga ambao wamejaza mwaka huu.
Waniki.
Sasa wewe unauliza makalio ya mbwa wakati mkia unauona. Siku haijafika bado unaanza kuwa na wasiwasi. Wewe subiri.
Okay.
Wewe usiwe na wasiwasi, subiri tu, mambo utayaona siku hiyo Jumapili.
Okay, big, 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 big time. Sasa hivi mpira umekuwa biashara na wasemaji wanatoka kutoka timu hii kwenda timu nyingine, au sio?
Ndio.
Tumeona Haji Manara kutoka Simba kwenda Yanga. Kimfano limewekwa dau, Bambo wa mie timu ya Yanga. Naenda.
Mimi naweza kusema kwamba labda ndo tulipokosea toka mwanzo. Unachukua mtu anamsemaji anaongea, kumbe anaongelea pesa. Hana mapenzi sahihi kutoka kwenye damu. Hili ni kosa, lakini Mungu kamtoa yule kwamba ni muongo. Na wapo kama wengine wa aina hii, basi ni kuwachunguza mapema. Sababu mtu akiwa ana damu nyingine kule, mawazo yake kwa mwingine, aje kwako huku ajikombe kombe tu, mradi ana shida zake. Hii ni kuuziana siri na kupotezana uhalisia wenyewe. Mtu kama yule nishangaa sana, unawezaje kuwa na mabwana wawili? Kwa hiyo ni hivi, sisi tumejifunza kwamba tuliingia mkenge tukamwingiza mtu tukamwamini kwamba tunajua yuko, kumbe mwenzetu, kumbe kama babake alivyokuwa ndio hivyo. Na sisi wengine tumefuata kwa baba. Kwa hiyo sisi tuko hivi hivi. Simba mimi sijaingizwa na mtu wa kusema nini, familia yote ni Simba.
Okay, tukirudi nyuma, utani wa Simba na Yanga ulikuwepo back in the days, lakini nowadays kama umekuwa mkubwa hivi, watu wanadiriki kusema kwamba huenda Simba na Yanga ushabiki wao kwa mkubwa kama Al Ahly na Zamalek. Do you think ni kwamba ushabiki wa Simba na Yanga utakuwa kikali kama Al Ahly na Zamalek? Yaani vita kweli kweli.
Na ni mkubwa, unakuwa mkubwa kwa sababu ya maendeleo. Zamani tulikuwa tunafanya tu kama hobi na mapenzi tu ya nani, lakini sasa hivi kuna vitu ambavyo vipo, timu ambayo inafanya vizuri inaishi vizuri, wachezaji hawana shida. Lakini ukiangalia timu ambayo kidogo mambo yamekuwa magumu, unaona wachezaji mara wengine wanachukuliwa kwenye timu yenu wanauzwa. Hii yote sababu ya unyonge wa kifedha. Lakini kama mambo yanaenda kifedha, ndio maana unakuta sasa hizi upinzani ni wa kweli, lakini sio wa kuzuliana kama zamani. Zamani kulikuwa hakuna fedha, watu walikuwa wanapeana mishipa. Lakini sasa hivi watu wanafanya ushabiki wa pesa.
Jina la Makolokolo ni jina ambao mashabiki wapinzani ama watani zenu wamewapa Simba Yanga.
Yaani makolokolo ni makolonya, yani kwamba material mavitus. Yaani kuna mambo mengi sana Simba, kuna vitu vingi. Kwa lazima uyaone vitu kama hivyo, kwa sababu kwamba tuko tajiri, tumejaa. Unaelewa? Tuna vitu vingi vya kufanya, mwekezaji wetu pia ana vitu vyake vingi. Kwa usimpangie nini afanye. Jezi haichezi mpira, ila matangazo ni muhimu pia. Yeah.
Bambo, wiki iliyoisha nadhani Dar es Salaam Young Africa walipoteza dhidi ya River United pale kwa Mkapa, na Jumapili hii inayokuja Yanga anaenda kupindua meza, wenyewe wanasema hivi. Wewe kama shabiki wa Simba Bambo, unaiona kweli Yanga anaweza kutoboa Nigeria?
Umeona jamaa kushoto kwangu naye anisogeza. Umeona huyu jamaa kushoto kwangu aliponisogeza?
Yaani mimi nashangaa sana kwa sababu kwamba walikuja hapa nyumbani hawakuweza kuwafunga. Alafu katika hatihati yangu nimesikia kuna kama wachezaji watano walikuwa wameambukiziwa corona. Umeelewa? Na dokta wao unasikia akapigwa lungu. Sasa sijui mapokezi huko yatakuwaje. Unanielewa? Na wenyewe washazungumza kwamba tutawapokea kama mlipotupokea. Ogopa mtu ambaye anazungumza kabisa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kule ni kwenda na kapo. Kwenda na kapo na bandeji pia.
Maana gani? Maana gani tukiwa na kapo na bandage?
Ni migoli tu. Kama amekufunga nyumbani kwa kule nyumbani kule kwake si unakuwa punga tu. Yaani kule nyumbani kwake unakuwa una jinsi. Kama umeshindwa kukazana hapa nyumbani na wachezaji watano wameonekana sijui corona, ni kwa jinsi nilivyosikia. Na dokta wao pia akapigwa lungu. Tumeonaona katika namna gani. Sasa sijajua mapokezi kule si yatakuwa moto juu ya moto.
Sema Bambo, kuna timu mbalimbali duniani sio kupindua meza kibabe na wanapiga mwingi sana. Huenda Yanga akashinda goli tatu. Of course kwamba Yanga anaweza kupindua meza kibabe kama Tanzania hivi tunavyozania.
Hawezi kupindua kwa sababu wachezaji wake ni wale wale yuzi. Wale wale wa siku zote, nafikiri ndio wale tu wao ambao walisema wamewasajili wapya, wengi wanaenka. Umeona? Kama huyu Shabani sijui Mayele nani, nasikia anamtoki. Umeona? Akibabuliwa na mpira tu ambavyo lazima afumue ushuzi. Kwa hiyo ni vitu tabu bado wamejadili, lakini umesajili utumbo, bado kazi ipo. Kwa kweli bado atakaa benchi mpaka mwisho wa siku.
Bambo, unadhani Haji Manara zile tambo ambazo alikuwa anatamba nazo wakati yuko Simba, sasa hivi atatamba vile vile?
Inatosha?
Simba ilikuwa ni nzuri au Haji ndio alikuwa anasababisha Simba ionekane nzuri?
Yule alikuwa anatoa toa tu nani yake tu utumbo wake, kwa sababu wewe huwezi kusema mimi hela sihitaji, nina allergy nayo. Lakini juzi juzi hapa kazungumza kwamba ukisikia mkataba wangu niosaini huku hakuna mtu atakayekataa kusaini.
Mtu anataka hivyo hivyo, sina unajua kuonekana nitakufanyaje?
Kwa hiyo kwamba bado haelewi nini anachoongea.
Tapambana, utaonekana tu.
Alichozungumza juzi anashindwa kuzungumza tena kesho, kwamba anashindwa kuedit. Kwa sababu gani? Sio mkweli, ni muongo yule.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Poa. Kima moja mchache.
Mashabiki wa Simba jamani, tuamke.
Ngoja malizie.
Kuanzia vijijini huko wapi huko Dundangulu, Intilia, jamani tuamke. Kwanza kuwa katika timu sasa, kama unakuwa katika mambo mengine yoyote, kwamba katika chama kimoja cha watu pamoja au vikoba vya aina moja, tunatambuana, tunaweza tukasaidiana, tukafaana, kujuana vizuri. Kwa hiyo Simba, usitembee kifua mbele, usiogope kusema mimi niko Simba mbele ya watu. Hata mwanamama kama umeolewa huko, sema mimi niko Simba, hakuna tatizo. Ndio nawaambia kabisa mashabiki wote duniani, Tanzania, ulimwenguni, Afrika, Simba ni big team, one team.
Nani anamtoki?
Anamtoki nani? Shabani Mayele.
Unamjua Bambo? Waonyeshe, waonyeshe, waonyeshe unavyocheza, waonyeshe, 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 waonyeshe. Inatosha.
Narudia tena, hii ndio maana halisi ya one team, one team. Hii ndio maana halisi ya Simba chama kubwa, Simba nguvu moja. Hii ndio maana halisi. Tuko wasanii wa Bongo Flava hapa wako wengi, wasanii wanaoigiza, wanaoigizaji wako wengi. Naomba nichukue nafasi hii kabla sijafunga kuzungumza, naomba nimwinue ndugu yangu Quick Rocka. Hebu njoo utie neno hapa, waambie, wape salamu, wape habari zao kuwa tunaelekea kwa Mkapa.
Habari za leo jamani.